Tangu kuzinduliwa kwa mfumo mpya wa kidijitali wa kukusanya ushuru katika kaunti ya Taita Taveta mwanzoni mwa mwaka huu, kaunti hiyo imerekodi ongezeko la mapato kwa zaidi ya asilimia 30 katika muda wa chini ya miezi mitatu ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Keith Simiyu anatueleza zaidi kuhusu mfumo wa ukusanyaji ushuru unaotambulika kama CIRMIS.
Niko katika chuo cha kiufundi cha CIT hapa Taita Taveta ambapo hii leo tumeweza kuona gavana Andrew Mwadime akiweza kuweka wazi nia yake ya kuweza kuongeza ukusanyaji wa ushuru ndani ya kaunti hii ili kuweza kuongeza tu mgao kutoka kwa serikali kuu. Na tumeweza kuona kwamba zoezi hili limeweza kufanya tu katika njia ya kidijitali ili kuweza kuhakikisha kwamba basi wale wafanyabiashara ama wale wawekezaji ndani ya kaunti hii basi wanaweza kulipa ushuru wao kwa wakati ufao. Na hii leo tumeweza kuona tu akiweza kuzungumza mbele ya umati wa wale maafisa wanaokusanya ushuru ndani ya kaunti hii kwa umuhimu wao kuweza kukusanya ushuru kwa njia inayofaa ili kuweza kuhakikisha kwamba tu basi zoezi hili la kukusanya ushuru linaweza kuongezeka ili waweze kupata tu maendeleo ndani ya kaunti hii. Tuweze kupata ni yale ambayo yameweza kujiri kutoka kwa kongamano hili.
The system is a web-based system that is accessible from any location so long as you're connected to the internet. The system offers the various revenue collection streams. You can access the system and pay for the services that are offered. So it is a web-based system. We have run from a desktop application. Initially, we were on a desktop application that was not online, but now we are on a web-based system which is accessible online.
On matters numbers, revenue zimeongezeka tangu tumeanzisha hiyo system in January, zimeenda by 30% sasa, both tukiiweka cumulatively kwa hizo miezi zote kufikia mwezi wa April. Especially when we started the digitalization of the system. Kuna changes zimeanzia January, February, March and April. In fact, in the month of March tumekuwa na numbers zimeongezeka by 50%. But every month kumekuwa na ongezeko kuanzia Januari.
Hiyo revenue ikiongezeka ni maisha mema kwa mwananchi, na si ati revenue kuongezeka ati wanaenda kuongeza ushuru. Hapana. Kwanza kama kwa mama mboga wangetafuta outside the box, watafute njia zingine za mbadala za kutengeneza revenue badala ya kumgonga yule mama ambaye hana lolote, watu wa bodaboda hawana lolote. Tujaribu kuangalia where we can get money which this county God has really endowed it with lots of resources. Na wajua mtu akifanya kazi mahali pamoja kwa miaka mbili tatu, lazima anajua ni wapi kuna uma na ni wapi kuna zaleta pesa mingi. Ndio maana tulikuwa tuna encourage kila mtu akiwa mahali hapo awe innovative, which is the best way to handle, ama ni njia gani pengine tunaweza mboresha so that achieve his targets.
Ni matumaini ya wengi kaunti ya Taita Taveta kwamba hatua hii ya kuweza kukusanya ushuru kidijitali itaweza kuinua au kuinua tu fedha za ukusanyaji ushuru na kwamba itaweza kusaidia serikali kuweza kuwajibika zaidi katika zoezi hili. Na tumeweza kuona tu gavana akiweza kusisitiza kwamba kwa sasa wanalenga kuweza kuona tu biashara tofauti tofauti pia zinaweza kupata jumuika pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tu basi ukusanyaji huu unafuata njia zinazofaa kisheria ili mradi kuona tu maendeleo katika kaunti hii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.